Time ya neno kwa neno kupitia Caribbean Experience. Lakini awali nilikwambia kwamba leo hii kupitia Caribbean Experience tupo na engineer wa Sizzla Kalonji, na issue ni kwamba Sizzla anadai DJ Khaled amemkosea heshima. Umeona bana eh? Amemkosea heshima. Kwa hiyo Rasta akachafukwa, akachoma moto kazi zote ambazo aliwahi kufanya na DJ Khaled. Hii ni story kubwa ya kimataifa ambayo ina trend sasa hivi kuhusiana na Sizzla Kalonji na sintofahamu yake baina ya kwake yeye pamoja na DJ Khaled. Lakini kitu kingine ambacho watu wanapongeza ni kwamba wakati Sizzla anachoma moto kazi zote za DJ Khaled ambazo amefanya naye, alitoa picha za watoto wa DJ Khaled na akasema kwamba watoto ni malaika. Mi namtaka huyu DJ Khaled, nataka nimuonyesha kwamba mimi ni Sizzla. Kwa hiyo akachoma moto plaque zote na ni story ambayo inatembea kweli kweli. Sasa natamani tufahamu, lakini bado hatuwezi tukafahamu mpaka pale ambapo DJ Khaled pamoja na Sizzla wenyewe watakapozungumza. Ijapokuwa Sizzla aliongea, lakini hakusema ya kwamba sababu ni ipi, lakini alisema ya kwamba DJ Khaled amemkosea heshima. Umeona bana, kuna marasta wenye msimamo kweli kweli, mmoja hapo ni Sizzla. Umeona sasa pale ambapo unamkosea, ndo hivyo sasa anafanya alichokifanya, na mi siwezi nikajudge kwa sababu tunajua anaye judge ni Jah. Umeona bana. Kwa hiyo Sizzla akachoma moto, yeye alikuwa na mantiki yake kwa nini amechoma moto kazi za DJ Khaled na kumchoma moto kwenye picha. Yeye anajua. Umeona bana, lakini DJ Khaled alichomfanyia Sizzla mpaka akachoma moto kazi za DJ Khaled, mi nayo sijui. Umeona bana, mashabiki nao hawajui. Kwa hiyo tupo katika hali ya sintofahamu. Engineer, engineer, engineer. Unajua wasanii ambao wameendelea hususan wenzetu ambao wanafanya muziki huko ni kwamba wana ma specialist wa kwao. Sasa Sizzla naye ana engineer wake ambaye huwa ndo anafanya naye katika kazi za muziki. Engineer wa Sizzla amezungumza baada ya watu sasa kuanza kuzungumza kwa nini Sizzla afanye hivi. Unajua ile certificate au ile plaque ambayo inatolewa sio DJ Khaled. Kuna association hii ambayo nimekuambia, RIAA Association nchini Marekani, ambayo inatoa compliment kwa wasanii ambao wanafanya vizuri na kazi zao. Sasa kama Sizzla ameichoma, that means ya kwamba hajamchoma Khaled tu, amewachoma hata wale ambao walikuwa wanaitoa hiyo compliment kwa wasanii. Kwa hiyo sijajua, lakini ndio maana watu wakawa wanasema kwamba discipline, discipline, sio poa, sio poa, ijapokuwa huwezi ukamjaji mtu, inawezekana kuna jambo ambalo haliko sawa kati ya Sizzla pamoja na DJ Khaled, ndio maana Sizzla akafanya hivyo, na sisi sote ni binadamu, tutambue hivyo. Kwa hiyo kabla hujamnyoshia kidole mwenzako, hebu jiangalie wewe kwanza. Ha? Ungekuwa kwenye hiyo scenario labda limekutokea, wewe hasira zako zikipanda ungefanya nini? Umeona bana? Engineer wa Sizzla tuko naye kupitia Caribbean Experience. Amejaribu kuzungumza mengi, hebu msikilize, lakini kikubwa ni kwamba anasema kuna baadhi ya Wajamaika wanaichukulia poa imani ya Rasta. Kuna watu ambao wanawachukulia poa Rasta. Kwa hiyo ijapokuwa hajasema kwamba Sizzla kwa nini amechoma kazi za DJ Khaled. Yeye amesema kwamba kuna baadhi pia wa Jamaika ambao wanaichukulia sana poa imani ya Rasta na hataki iwe hivyo.
So you see, even the album, the Father of Assad and them thing there, you don't know, so sometimes them try water down the man thing and make him look a certain way. And you don't know, say him take that as a disrespect. You see what I mean? Say? You don't know, say them man they look at that as a disrespect when you try put him adjacent to certain people. I'm not talk no Jamaican artists, you know, 'cause I remember say Panda song there, you have people where, you know what I mean? No man not try to tell you how to live your life or anything and what you must accept, you know, but don't forget, say, Rastafari don't accept certain things. So it look away. So you try water down the man image, you try water down the man legacy, and then man you not take them kind of disrespect there, bro. You see what I mean? So people look at that as disrespect. So Sizzla is allowed to feel the way he feels. Enough Jamaican people don't like Rasta, you know. Enough Jamaican people do not like Rasta. Zin? So them get all of this strength this morning to say, oh, yes, Ray, Ray, Ray. You know what I mean? Them want to run in and disrespect the general. You see what I mean? Say? Them want feel good and say, yeah, Rasta. Yeah, them want to look down for Rasta right now because Whatever, so them get strength fi can say certain things.
Caribbean Experience. Experience.
Engineer wa Sizzla umemsikiliza. Amezungumza mambo mengi kweli kweli. Ijapokuwa inaonyesha yeye amebase kule kule ambapo unajua hawa jamaa kama walikuwa wamejipanga hivi. Engineer wa Sizzla anasema ya kwamba watu waheshimu imani ya Rasta. Imani ya Rasta kuna baadhi ya vitu ambavyo haifungamani navyo. Kwa hiyo asitokee mtu ampangie mtu namna ya kuishi. Kwa sababu unapochagua kuishi katika imani ya Rasta lazima uishi kutokana na sheria na taratibu na tamaduni za Rasta. Sio mtu atokee huko aje akupangie namna ya kuishi. Kwa hiyo anatamani watu wa kwamba waelewe ya kwamba imani ya Rasta ikoje. Sasa je, DJ Khaled alikuwa anampangia Sizzla namna ya kuishi? Ndio swali ambalo tunajiuliza. Kwa hiyo bado hatujapata majibu ya kwamba kwa nini Sizzla amechoma moto kazi za DJ Khaled. Na pale ambapo taarifa zitatoka zaidi na zaidi kuhusiana na story hii tutafahamishana, lakini kikubwa ndio hicho.
Caribbean Experience. Experience.